Tunazungumzia somo linalosema namna ya kusoma maandiko. Namna ya kusoma maandiko. Tunajifunza namna ya kusoma maandiko. Ni part 2. Part 2 ya somo linalosema kwamba namna ya kusoma maandiko. Namna ya kusoma maandiko. Unajua Biblia ni nzuri sana kama unajua kusoma Biblia. Kama hujui, Bwana atakuletea shida. Na namna ya kusoma maandiko katika muktadha pia, maandiko kwenye Biblia mara mingi unapoona inategemea na muktadha pale. So muktadha wetu ni namna ya kusoma Biblia yote kwa jumla, manake kwa jumla maandiko ya Agano la Kale na maandiko ya Agano Jipya. Namna ya kusoma ndio itatusaidia. So tuliona last Sunday kwamba tumefika hapa tulipo kwa sababu ya matumizi mabaya ya maandiko. Na ni kweli kwamba watu wengi wamefika mahali walipo kwa sababu ya matumizi mabaya ya maandiko. Yaani maandiko yalisomwa yakatafsiriwa vibaya, alafu ukawa vile ulivyo kwa sababu ya utafsiri mbaya wa maandiko. Haleluya. Haleluya. Ndio unasikia hata mtu anakaa kwa nyumba hakuji kanisani. Ukimuuliza kwa nini? Bwana, nimekwaswa kanisani. Huo umefundishwa vibaya. Ukifundishwa vizuri, huwezi kaa kwa nyumba kwa sababu ati nimekwaswa kanisani. Si ni kweli? Na pastor akikwaswa afanyeje? Yaani hebu nataka kuleta hiyo picha. Pastor leo hajakuja kanisani kwa sababu amekwaswa kanisani. Alafu ukikwaswa kazini unajikasa kuenda. Lakini ukikwaswa kanisani excuse imetokea. Zero ni vitu tofauti. Kanisani utakwaswa, lakini unahitaji kufanyaje? Kuwa mtu mkomavu, si ni kweli? Kwa ndoa unakwaswa, haufungi virako uende. Bado uko hapo hapo. Hata ni kweli, hata ukiambiwa uende we, alafu unasemaje? Hapa sitoki, hapa ni so kanisani the same same. Hii ni familia yako. Wakati unakwaswa unasemaje? Hapa sitoki. Hapa ndio kwenye mimi niko. Na hii ni familia. Hapa ndio nyumbani kwangu kabisa. Haleluya. Sasa tukasema unaposikia mitume wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti na kadhalika, walimu wa uongo, ni kwa sababu sio kwamba wanatumia makaseti, bali wanatumia Biblia kuja kukutanganya. Haleluya. Wanatumia kabisa Biblia kuja kukutanganya. So tulisema kwamba ni vizuri tukawa waangalifu kwa baadhi ya mambo tunayosema na kuambia watu wengine kwa habari ya maandiko. Haleluya. Ni vyema kuwa waangalifu. Usipayuke tu. Yaani usitoke tu na habari ambazo hauna kina ndani yake. Kama hauna kina kwa ajili ya jambo fulani, it's better unyamaze. Alafu uendelee kujifunza. Uendelee kujifunza. Uendelee kujifunza. So tulisema kwamba katika mfululizo huu tutaonyesha baadhi ya mambo yatakayotusaidia na yataendelea kutusaidia huku tukiendelea kujifunza na kusaidika zaidi. Haleluya. Na kusaidika zaidi. Nafikiria tulisema hivyo, tulisema hivyo. So kama unatamani kusoma Biblia kwa usahihi, basi uko mahali pazuri. Ndugu amesema kwamba ukija hapa usitegemee watu kuimba sana na kucheza, tegemea sana kuomba mta mwingi na mta mwingi katika neno la Mungu. Haleluya. So ni ukija usije kama unaenda kwenye mkanga. Ukija hapa usikuje kama anaenda wapi? Nasemaje? Hebu sikia nirudie. Kama unajua kuandika, kama unajua kufanya nini?
Kuandika.
Very good. Kama unajua kuandika na kusoma, make sure umekuja na
Kitabu na kalamu.
Kitabu chenye kina nafasi na kalamu ambayo ina wino, na si kalamu ambayo utaanza kufanya fanya kwa kiti ili ndio iandike. Ile unajua vizuri iko sawa. Na Biblia pamoja na akili. Usiache akili wapi? Ukiacha kuja kanisani bila Biblia, bila kitabu na kalamu, na uache akili nyumbani, manake umekubali kabisa kwamba mimi leo ninaenda kutanganywa mchana mweupe. Haleluya! Na kweli mtu akija kama hana hizo vitu ni rahisi kumtanganya na aingia box, si ni kweli? Lakini akiwa, maana ukiandika wakati kuanzia Jumatatu anza kupitia notes na mafundisho yaliyokuweko. Kama kuna mahali utakutana yamenukuliwa vibaya, basi njoo useme ama tafuta mhubiri aliyefundisha kwamba kuna mahali ulitaja, nimefuatilia nikakuta hicho kitu sijakiona, si ni kweli? Ndio mwanafunzi mzuri ambaye anatamani kujua kusoma Biblia na kuielewa. So usikuja hapa kama unaenda kwa mkanga. Kwa mkanga hatuendi na kitabu na kalamu. So usibebe tu hela unakuja hapa. Kwa mkanga unatembeanga na hela sasa kwenda kumuonga. Hapa tuongani please. Kwa mkango unamuonga, bwana bwana bwana, kuku nini na nini unatoa. Hapa kuja na hizo vitu kwa sababu ni mahali pa watu walio hai. So siku ya leo nataka tutaje, tuseme jambo lingine. Leo nataka tuseme jambo lingine ambalo litatusaidia kuyaelewa maandiko, litatusaidia kuyaelewa maandiko, litatusaidia kuyaelewa maandiko. Jambo hili ni kwamba wakati wowote ambapo unataka kusoma Biblia au maandiko na kuyaelewa, usiruhusu kutoyapikia mistari mambo uliyoyasikia mara nyingi bila hata kujua yanatoka wapi. Tunasema usiruhusu kuyapikia mistari, usiruhusu kuyapikia mistari, usiruhusu kuyapikia mistari mambo uliyoyasikia mara nyingi. Usiruhusu kuyapikia mistari mambo uliyoyasikia mara nyingi bila hata kujua yametoka wapi. Yametoka wapi? Usiruhusu kuyapikia mistari mambo uliyoyasikia mara nyingi bila hata kujua yametoka wapi. Kama mfano, Bwana anakuambia wakanga wakaitwa, wakanga wa Kimisri, Farao akawaita, akawaambia weke fimbo zao chini. Fimbo hizo zikageuka zikawa nyoka. Nakwambia Musa naye akaangusha yake. Baada ya kuangusha yake naye ikawa nyoka pia, yake ikawa na nguvu, ikameza nyoka zile za wachawi wa Farao. Wewe umeyatoa wapi? Wewe uliyasikia tu, umeshawahi yasoma mwenyewe? Haleluya. Ni kweli tu vitu kama hivi inafanywa. Yaani hayo ndio umeyazoea. So hata ukienda kuhubiri unahubiri yale yale. Lakini je, umeshawahi ya hakikisha kwamba ni kweli? Kuna mistari ya Biblia ambayo tunaweza kuita mistari pendwa. Kuna mistari ya Biblia ambayo tunaweza kuita mistari pendwa. Kuna mistari kwenye Biblia ambayo tunaweza kuita mistari pendwa. Hii mistari ni maarufu sana. Hii mistari ni maarufu sana. Unielewe, leo pata tunaendelea kuweka msingi. Tunaendelea kuweka msingi. Hatujafika kwenye kuchambua maandiko, kuonyeshana namna ya kuyasoma maandiko yale. Nasema hivi, kuna mistari kwenye Biblia ambayo inaitwa mistari pendwa. Ambayo inaitwa mistari pendwa. Hii mistari ni maarufu sana. Yaani ukitaja kitabu cha kwanza, kitabu cha kwanza ni Mwanzo, mtu anachokumbuka ni huo mstari. Yaani ukitaja tu kitabu cha Genesis, kila ambacho huyo mtu atakumbuka ni huo mstari. Unaitwa mstari pendwa. Usikia Bwana penda huo mstari sana.
Nasema hivi, kuna mistari kwenye Biblia inaitwa mistari pendwa. Hii mistari ni maarufu sana. Yaani ukitaja kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu cha kwanza, mtu anachokumbuka ni huo mstari. Hakumbuki kitu kingine, anakumbuka tu huo mstari. Hapo imekaa sawa? Imekaa sawa? Yaani ukiambiwa kitabu leo tunafungua kitabu cha Genesis, huo mstari umeshakuja kwenye akili. Unaitwa mstari pendwa. Yaani huo ndio umeushika kweli kweli. So mistari pendwa hii ni mistari ambayo imenyongwa. Mistari pendwa hii ni mistari ambayo imenyongwa. Kunyongwa manake, yani umeifinyilia, umeinyonga, unaipa maana ambayo wewe mwenyewe umetoa kwenye kichwa chako. Hiyo mistari pendwa, yani unaweza soma huo mstari leo ukaupa maana fulani leo. Ukienda mahali pengine unausoma unaupatia tena maana nyingine. Unaenda kwingine ukiusoma unautafutia maana tofauti tofauti. Haleluya. Maana nikihubiri John chapter 3:16, ujumbe unafaa uwe mmoja, si ni kweli? Hata kama nitatumia namna nyingi ya kuelezea John chapter 3:16, ujumbe nitasunguka, lakini ujumbe ni ule ule. Lakini hii mistari pendwa, mtu anakuja leo amehubiri maana fulani, leo akija anahubiri tofauti, inakuwa inanyongwa. So kusema iliyonyongwa na maanisha nini? Hii mistari imekuwa kama, yani imekuwa kama ramani ya kutafsiri Biblia. Kwa nini nasema kwamba ni mistari iliyonyongwa? Na maanisha nini? Ni kwamba hii mistari imekuwa kama ramani ya kutafsiri Biblia. Imekuwa kama ramani ya kutafsiri Biblia. Yaani tufungue kitabu fulani, huo mstari ndio unakuja kwenye akili yako. Na huo ndio mstari utatumia kutafsiri Biblia. Huo ndio mstari unatumia kutafsiri maandiko mengine, mstari ule ule. Sasa utakuta kwamba unaposoma mstari pendwa ule, unakuta mtu analazimisha huo mstari utoe maana fulani. Haleluya. Umeenda kwenye watu ambao umewasikia wakisema bwana, hii area ina wachawi sana. So utalazimisha huo mstari uhubiri kuhusu uchawi. Si kama unanipata. Umesikia hili kanisa ni kama kuna umaskini maskini. So unatumia the same same verse kulazimisha utoe maana kuhusu kuhubiri maskini. Haleluya. Kama ni utajiri ni hivyo hivyo, unatumia mstari huo kulazimisha mpaka utoe maana ambayo sio yake. Mfano pia ukija kwenye kitabu cha Ayubu. Mfano mwingine ukija kwenye kitabu cha Ayubu 22, Ayubu 22:21. Si kama tunaweza fika pale. Ayubu 22:21 inasemaje? Mtu mmoja atusomee, maana najua tuna Biblia hapa. Ayubu 22:21. Na isome kwa sauti please.
Kitabu cha Ayubu
22:21. Sasa nataka uone, nasema hivi, nataka uone vile watu hufanya kwenye maandiko. Anaenda kwa kitabu cha Ayubu, badala aanze Ayubu 1, ataanzia wapi? Ayubu 21 22, 22 21, soma usikie.
21 inasema, mjue sana Mungu ili awe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyo kujia. Unaona vile umeanzia Biblia? Yaani kitabu cha Ayubu wakati ndio kuna watu wameshika huo mstari. Yaani hata akitembea akitaka kusoma Biblia, utasikia Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Ati ukimjua Mungu ndio utakuwa na nini? Hapana.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. So ukimjua Mungu sana utakuwa kulingana na mwandishi huyu. Ujue my friend, ukikimbilia Biblia hapa ukisoma utasema nani alisema hii maneno? Inua mkono wako juu kwa haraka tu. Usianze kusoma sisemi usome, usisome hapo uone nani alisema maneno yale. Wakati wewe unasikia maneno, huwa una kinachokuja kwa akili, nani alisema hii maneno?
Wale
Eh? Ni nani?
mwenye alizungumza haya maneno ni wale watumishi waliendea nani? Ayubu.
Ayubu. Na mwingine? Nani alisema? Mimi nataka mtu kama huyu sasa. Very good. Yes, ni Ayubu. Maana hebu nataka uwe tuwe makini. Maana tutamsikia huyu Ayubu moja moja, utasikia vile anakotiwa, si ni kweli? Maana mtu anasema kama ya Ayubu alisema, Ayubu alisema mjue Mungu ndio uwe na nini? Na amani. Alafu anasema mbele ndivyo mema yatakavyo kujilia. So ghafla utarukia mbele bila kuangalia nani kasema. Si ni kweli? Wewe umeenda hapo ukasoma, lakini hukuangalia nani kasema. Sasa nani kasema ndio tutakuja kadada pale. Si ni kweli? Umerukia nani kasema? Haya, kwa nini? Kwa nani? Nani alisema na alisema kwa nani? Unapata? Unapotafsiri Biblia lazima uelewe nani kasema hayo maneno na kasema kwa nani. Wacha tu kusoma Biblia. Nakwambia roho mbaya ikatoka kwa Mungu ikamwingia nani? Alikuwa anaitwa nani? Roho mbaya iliingia kwa Sauli, ikaingia kwa Sauli. Nakwambia Mungu ukicheza na yeye anatoa roho yake, alafu anakupa roho mbaya. Yeye ni moto ulao. Je, nani kasema? Unafaa ujiulize nani kasema hayo maneno kwamba roho mbaya katoka, roho ya Mungu katoka kwa Sauli, alafu roho mbaya kutoka kwa Mungu, roho mbaya katoka kwa Mungu ikamwingia Sauli. Nani alisema na alikuwa anamwambia nani? Haleluya. Haleluya. So akasema kwa nani? Kwa sababu gani pia? Haleluya. Ni kwa sababu gani kasema maneno hayo? So muwe anaposema hivi, mjue sana Mungu ili muwe na amani. Ni kwa nini kasema hayo maneno? Haleluya. Sema amen. Kwa nini ama ni kwa sababu gani kasema yale maneno? So si ajabu utaanza kusema Ayubu kasema. Kama umesema Ayubu kasema yale maneno, umeanguka mtihani. Haleluya. Bado hujasoma Biblia. Haleluya. Sasa ukija mahali ukaanza, nakwambia mjue Mungu ili uwe na amani. Nakwambia Ayubu kasema, Ayubu alikuwa mcha Mungu, ni mchaji wa Mungu kabisa. My friend, kama nimeketi pale, mimi najua tu si Ayubu alisema haya maneno. Pastor, unatutanganya mchana mweupe. Haleluya. Kweli si kweli? Si ni kweli? So cha ajabu, maana kumjua Mungu italazimishwa itoke kwenye huo mstari tena mwingine. So mtu anasoma hivi, hebu nisikize, utasoma hivi. Anasoma hivi, hebu sikia vile mtu anasoma mstari. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. So swali langu, je, unamjuaje Mungu ili uwe na amani? Si ni kweli? Sasa utasikia. Sasa nataka niwaonyeshe njia za kumjua Mungu. Hata hujui nani kasema hayo maneno. Je, aliyesema alikuwa na Mungu? Alikuwa na muamini Mungu?
Alikuwa anajua Mungu.
Unanielewa? Nakwambia kuna njia saba za kumjua Mungu ili uwe na amani. Umekosa amani kwenye ndoa yako kwa sababu hujamjua Mungu. Unajua watu wenye wanaambiwa hivyo tayari wamemwamini Mungu, maanake wanamjua Mungu. Kweli si kweli? Alafu wewe umeketi unasema pastor sema, preach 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 it. Oh, sema kabisa inaingia pastor. Wewe kabisa na huyo pastor mnahitaji muende mfanyiwe utafiti wa akili. Mfanyiwe utafiti. Yesu akija kwa mkutano wenu akakaa, anahitaji awachukue awapeleke kwa daktari awaangalie akili zenu. Haleluya. Kuna yani kama wewe injili inahubiriwa hivi alafu unapika makofi mpaka unasimama.
Wewe na mhubiri wawili ama ni watatu ama kanisa mzima mnaofanya hivyo, upelekwe mwangaliwe akili zenu vizuri kama siko sawa. Maana tukianza kuangalia maandiko tutakuta si Ayubu alisema. Si ni kweli? So wewe unayatoa wapi mambo saba ya kumjua Mungu? Wewe umeyatoa wapi? So huyu mtu ataruka atakwambia hivi, Ayubu alimjua Mungu. Ayubu alimjua Mungu. Ndio sababu anasema mjue Mungu ili uwe na amani. Je, Ayubu alimjua Mungu? Kwa wale ambao mmesoma Biblia, Ayubu amemjua Mungu. Tunaendelea kuona ni kipindi cha mwishowe baada ya kutokewa na habari njema ya Mungu ndiye akamjua sasa. Sasa huyu mtu si amesema, nakwambia Ayubu alimjua Mungu, lakini hajui kwamba Ayubu 42, twende pale. Ayubu 42 inasemaje? So wewe umesoma Ayubu 22:21 lakini haujasoma Ayubu 42 from verse 1. Mtu atusomee Ayubu 42 from verse 1 kwa haraka. Nataka tumalize.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa.
Yeah. Ngoja. Hebu anza vizuri. Ndipo
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema.
ngoja, nataka kuuliza swali la kawaida. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana. Mtu anakujibu kama hujaongea naye. So hii inadhihirisha, yani hata kama hatutaenda nyuma kusoma nyuma, hii inakudhihirishia Ayubu alifanyaje? Mungu alikuwa amefanyaje kwa Ayubu? Amesema na yeye. Ndio sasa Ayubu anatoa majibu kwa yale ambayo amefanyaje? Ameambiwa. Si ni kweli? So unaona namna ya kusoma Biblia. Ukisoma ndipo Ayubu, maana yake kuna conversation nyuma kwanza, si ni kweli? So kama unataka kujua ni kwa nini Ayubu atamjibu Mungu kulingana na kila tutasoma, itakulazimu rudi nyuma kusoma conversation ya Mungu na Ayubu ilikuwaje. Haleluya. Ni kwa nini mazungumzo ya Mungu na Ayubu ilipelekea Ayubu kusema au kumjibu Mungu kwa habari ambazo endelea kuzisoma sasa.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa?
Anaposema ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Ni nani huyo? Ni yeye mwenyewe amejikundua. Haleluya. Yeye mwenyewe amejikundua kwamba anaficha maarifa pasipo bila mashauri. Ehe.
Kwa maana nimesema maneno
Kwa maana nimesema maneno
nisiyoyafahamu.
haya. Hebu sikia Ayubu anasemaje? Nataka turudie wote nyuma. Ayubu amesemaje? Wote tuseme.
Kwa maana nimesema maneno.
Akisema na sisi turudie. Sema kwa maana turudie.
Tuanzie tatu. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa?
Sema hivyo.
Nani huyo afichaye mashauri katika?
Bwana, si tumekula. Kuna mtu hapo ako fasting. Sema kwa sauti bwana.
Ni nani huyu afichaye maarifa mashauri bila maarifa?
Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa?
Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu.
Nasema maneno nisiyoifahamu.
Maneno yale aliyasema wapi? Kwa akili tu ya kawaida, maana tulisema usiaje akili nyumbani, uje nayo hapa. So hayo maneno ameyasema wapi? Ameyasema wapi?
Kuanzia huko mbele.
Uje kuanzia mwanzo wa kitabu chake, si ni kweli?
Huko mbele.
So ukienda Ayubu 1 kuanzia 1 ukasoma kwa makini. Si tusomewe kidogo yenye Ayubu alisema yako. Hebu si tusomewe hapo kidogo bwana, tusikie Ayubu alisema baadhi ya maneno Ayubu alisema bila maarifa. Ayubu 1:20 nafikiria. Ayubu 1:20
Ndipo Ayubu akainuka akararua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake,
ndipo Ayubu akainuka. Ehe.
Kisha akanyoa Nani alimwambia anyoe kichwa?
kichwa chake
Unaona ujinga mwingi. Unaona ujinga vile unakaa. Ha? Ehe.
na kuanguka chini na kusujudia.
Nani kamwambia haya? Ehe.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu,
Mambo mengine ambayo Ayubu alisema bila maarifa akasemaje?
nilitoka katika tumbo ya mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bwana alitoa
Ayubu alisema bila anasemaje?
maarifa,
Bwana na Bwana, jina la Bwana
alitoa, ametoa, libarikiwe.
Ayubu akisema haya mambo alikuwa na nini? Na ujinga mwingi. Hakuwa na maarifa kuhusu habari za Mungu. Leo nani wameshaisikia maneno haya juzi juzi? Haya maneno unayasikianga wapi?
Kwa matanga.
Mhubiri na kola yake na sudi yake kasoma hii maandiko. Nakwambia Bwana Hebu sikia. Anasema hivi. Anasema ona kwa matango nasikia hivi. Tutarudi. Anasema hivi. Anasoma kitabu akasema nami nilitoka. Tulitoka tumboni mwa mama zetu tukiwa uchi na tutarudi tena huko uchi vile vile. Watu wa Mungu, msifadhaike, msiwe na hofu, msiwe na majonzi. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana na libarikiwe. Alafu sikia amen, glory to God, hallelujah, hallelujah. Kazi ya Mungu haina makosa. Ayubu alisema haya maneno akiwa hana nini? Na mashauri. Haleluya. Sasa ukitaka kusoma kitabu cha Ayubu, wewe unakimbilia huko unakimbilia katikati badala ya kusoma kuanzia huko nyuma mpaka kiishe chote. Haleluya. Alafu Ayubu akasema katika mambo hayo, hebu sikia sasa nataka uelewe. Hebu sikia, hebu nataka kufundisha kitu. Hebu Ayubu 1:1 inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. So kama kuna mtu, palikuwa na mtu. So Ayubu ndiye aliandika. Kuna mtu aliandika kwa habari za nani? Huyo mtu alisemaje mwisho mwa Ayubu 1:22? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwasia Mungu kwa upumbavu. Ni kweli? Ni kweli? Kama 42 amesema alizungumza mambo yasiyo na ufahamu na bila mashauri. So hapa kweli mwandishi huyu anasema kweli?
Hata alikosa.
Anasema ukweli. Mungu kapeana, Mungu katua. So una maana kwamba Mungu ameua. Ama watu mtu kakufa. So Mungu katoa aje si kaua eh. Mtu kakufa ajali, mtu kakufa ukimwi. So Mungu katafuta njia ya kuchukua mtu wake, si ni kweli? So wewe utakuwa unamwasia Mungu kwa ukweli? Eh?
Hapana.
So tunaweza tukapata kwamba Ayubu mambo ambayo amezungumza ni si haya peke yake. Ukiendelea kusoma Ayubu amesema mambo mengi mno. Haleluya. Haleluya. Hebu nikushangaza kidogo Ayubu 32. Tusome Ayubu 32 sikie. Kuanzia 1. Nataka usikie huyu Ayubu ambaye, hebu moja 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 hiyo, Ayubu 1:1, acha nikumalizie uone mwandishi anasemaje, mwenye aliandika kwa habari za Ayubu. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Unasikia mwandishi huyu anasema Ayubu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Aya, soma Ayubu 32 kuanzia 1. Si yeye amesema Ayubu alikuwa mkamilifu, aliepukana na uovu. Na wewe hebu ngoja niangalieni kwanza. Kukuwa mkamilifu kwa Mungu ni kuamini katika habari zake, si ni kweli? Ni kuwa na imani katika kwa habari za Kristo, si ni kweli? Ndio mtu mkamilifu. So kama uamini kwa habari za Kristo, Wewe si mkamilifu. So wewe unaelewa kuamini kwa habari za Kristo manake ni kuamini kwamba Kristo, Mungu amemtoa Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zangu, akafufuka ili nihesabiwe haki. Haleluya. So Kristo amefanyika mwenye dhambi ili mimi nifanyike haki ya Mungu. Tuko pamoja? So iko hivi, manake sitatafuta juhudi, sitatafuta kujihesabia haki kwa matendo yangu mazuri, bali nitajitiisha kwake ambaye anahesabia watu haki wasiokuwa na utauwa. Manake Mungu ninayemwamini, Mungu ambaye Ibrahimu alimwamini.